Okay. Welcome katika upande huu wa kuweza kuedit kwa kutumia InShot. Katika InShot zipo za aina mbili, kuna InShot ya kulipia na InShot ambayo inakuwa na basic features. InShot ya basic features ni hii mnaoiona, au ni InShot ambayo umedownload kwako, labda iwe tu kama ulishawahi kuitumia mara ya kwanza kwa umeilipia na muda ule wa malipo ulikuwa umeulipia huo hujaisha. Sasa InShot unaoiona hapo kwako, hiyo ni basic InShot. Professional InShot ambayo unaweza kuwa nayo ni kama hii ya kwangu. Hii ya kwangu tayari imeshalipiwa, kwa hiyo unakuwa na access ya full features, features zote ambazo zinapatikana katika InShot mimi kwangu ninayo, na simu ninayotumia mimi hapa ni Android ambayo ni Samsung. Sasa kwa mwenye Android smartphone anaweza akapata ambayo imelipiwa kutoka kwangu, ila kwa malipo fulani. Ila kama unahitaji kuilipia wewe kwa mwezi, basi unatakiwa uende tu hapo kwenye setting juu, then utaenda hapo unapoona pameandikwa InShot Pro. Kwako ukienda kwenye InShot Pro ukiigusa, itakuletea sehemu ya malipo ambao hao malipo utaweza kuwalipia, au muonekano wake utakuwa katika namna hii. Ngoja nikuonyeshe hapa. Muonekano wake utakuwa katika, okay, let's see. Muonekano wake utakuwa katika hali hii hapo, kwamba utaweza kuona kuna malipo ya mwezi, kuna malipo ya mwaka na kuna malipo ya mara moja ambao hutaka ulipie tena, unakuwa ni umelipia mara moja, yani inakuwa ni one time purchase. Kwa hiyo utakuwa katika muonekano huu. Sasa mimi ya kwangu ni one time purchase ndio ilipia hapa, ndio maana unaweza kuiona you already a InShot Pro member. So baada ya hivyo kuweza kuanza kuedit inategemea na wewe lengo lako la kuedit. Labda unataka kuedit a video clip, labda unataka kuedit ni a college, a photo in colleges, au unataka kuedit picha in slideshow mode, yani ni mwambatanisho wa picha nyingi katika sehemu moja, au ni picha nyingi katika collage ya vibox kama unavyoiona hii. Ukiweza kuigusa hapo unaweza ukaona direct ina select kwenye gallery yako upande wa photos only. Kwa ukiweza kuselect kama hivi, then utaona katika hiyo collage inakupangilia picha kwa mfumo tofauti tofauti. Sasa huku ni mapendekezo yako wewe, ila sisi hatupo huku, kwa tutatoka, tutarudi back, tuta discard. Then sisi tunachotaka kufanya hapa ni kuweza kuedit videos kwa njia ya InShot, kuweza kupata videos za kutumia kwenye Insta story, labda kutumia kama Instagram post ya kawaida, au kutumia kwenye TikTok, kuweza kuziposti katika WhatsApp status. Kwa direct sisi tutaenda kwenye upande wa videos. Kwa utagusa kwenye videos, na kama ni first time user wa InShot.